Yanga ina maeneo mawili ambayo yako bora zaidi.
Mhm.
Kwenye eneo la chini, eneo la ukabaji, kwa maana anapocheza Khalid Aucho nambari 6 ni miongoni mwa wachezaji ambao akikaa kwenye lile eneo lake la katikati ni mzuri kwenye kusaidia safu yake ya ulinzi, lakini ana uwezo mzuri wa kulink kutoka chini timu ichezeje kwenda juu.
Mhm.
Lakini wana advantage ya kuwa na eneo jingine la juu ambalo ni eneo la ubunifu, ambapo pale ndio utakutana na kina Stephane Aziz Ki, utakutana na kina Maxi wanacheza kwenye lile eneo, Pacome anaweza akatoka pembeni akasogea kwenye lile eneo, lakini Mudathiri pia timu ikisogea ikipanda juu, yeye huwa anazurura kwenye hilo eneo.
Sawa.
Mipira inayorudi kama rebounds, Mudathiri anaenda kufunga. Kuna muda ambao pia Mudathiri anatoka kwenye lile eneo anasogea juu kwenye eneo lake, akitoka kwenye eneo lake la chini anasogea juu anaenda kumalizia mipira ambayo inakuwa imefungwa.
Switcher. Switcher.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye hayo mazingira utapata picha ya kwamba Yanga ana faida ya kuwa na maeneo mawili mazuri ambayo yanatumika kwenye eneo la kiungo.
Mm.
Lakini ukija kurejea kwa Simba, walau kwenye hii michezo ambayo Elie Mpanzu amekuja akiwa Simba, kidogo eneo la ubunifu limeonekana kufanya kazi. Ukitazama Simba, asilimia kubwa mashambulizi yao yanapitia pembeni. Mara chache sana ukiona Simba wanapitia mashambulizi yao katikati. Mara nyingi Mohamed Hussein au Shomari Kapombe ndio wanaopandisha timu. Hata ukiangalia hivi karibuni Shomari Kapombe amehusika kwenye kutengeneza mikwaju mingi ya, mingi ya penalty akiwa Simba. Anatoka na mpira katikati, I mean pembeni, anaingia katikati, lakini pia Mohamed Hussein anafanya hivyo. Lakini ukija kwa Young Africans, ukiangalia asilimia kubwa mara nyingi sana kama mabeki wao wa pembeni hawapo vizuri, wanatumiaga maeneo ya katikati kupita. Mpaka Prince Dube anasogea kwenye eneo la chini akidribble mipira, anasonga na mipira kwenda kwenye eneo la juu. Kwa hiyo Yanga wana faida kwenye maeneo mawili, kwenye transition wakati wanafanya na timu wanaweza wakatumia maeneo ya katikati, kwenye kushambulia wakatumia maeneo ya katikati, lakini pia uwezo wao mzuri wa kuja kulinda. Max pia ukumbuke ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na hiyo tabia, anaweza akapanda kwenda kushambulia, lakini pia anashuka chini kuja kusaidia au kuongeza nguvu, na ndio maana unaweza kumuona Khalid Aucho yupo karibu sana na safu yake ya ulinzi, kwa sababu anajua juu yake kuna Mudathiri, pembeni yake kuna Maxi. Kwa hiyo hata akipokonya mpira ni rahisi akawa kwenye eneo la chini akapiga mpira katikati, Maxi na Mudathiri wakapata mpira wakaondoka nao. Tofauti na Simba. Ukiangalia Simba, Fabrice Ngoma pamoja na Yusuf Kagoma, walau pacha yao imekuja kuja kunoga kwenye hiki kipindi cha hivi karibuni, lakini kipindi cha nyuma bado ilikuwa sio pacha ambayo unaweza ukaitegemea kwa asilimia 100 kwamba eneo la kiungo la Simba lipo timamu kwa asilimia 100 kwenye kuja kushindana na Yanga.